Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala muhimu ambayo yamejitokeza wiki ambayo ilikuwa na shughuli nyingi. Na huko Zimbabwe kulikuwa na uchaguzi ambapo Emmerson Mnangagwa alitangazwa kuwa rais wa Zimbabwe. Ni jambo ambalo limepingwa na wapinzani ambao unaongozwa na Nelson Chamisa. Chamisa na chama cha MDC wanasema kuwa chama tawala kilikuwa na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi huo. Kulikuwa na fujo na watu watatu waliripotiwa kufariki katika eneo la Harare, mji mkuu ambao ndio sehemu wafuasi wengi zaidi wa upinzani. Na leo tutajadili suala hilo katika Siasa za Kanda kuhusiana na suala la upinzani barani Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye msomi Profesa Fulbert Namwamba. Huyu anafundisha kule Marekani. Karibu sana.
Asante.
Na huko katika eneo la Butere, karibu kilomita 400 kutoka mji mkuu wa Nairobi, tutakuwa na mbunge wa sehemu hiyo Bwana Tindi Mwale ambaye vile vile atachangia suala hili. Atatuambia ikiwa yuko upinzani ama yuko katika serikali. Tanzania baadaye tutakuwa na mchungaji Peter Msigwa. Peter Msigwa ni mbunge wa Iringa mjini. Hali kadhalika kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tutakuwa na mwanahabari Byobe Malenga atuambie ikiwa Kabila yuko radhi kupatana na wapinzani. Lakini kabla ya hapo tupate vidokezo.
Apologize on behalf of the people of Zimbabwe, particularly to the international journalists. This is unacceptable.
Emmerson Mnangagwa atangazwa rais wa Zimbabwe. Upinzani ukiongozwa na Nelson Chamisa wapinga huku kukizuka ghasia Harare.
So where you have impunity, because impunity is a result of coercion, of using force, that's what causes impunity.
Katika ndimi za kanda tunasikia kilio cha kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye. Na leo katika mjadala wa siasa za kanda tunajikita katika siasa za upinzani Afrika, ufanisi na changamoto zinazotukia. Karibu, mimi ni Paul Nabiswa. Tunaanza hapa katika studio za Nairobi. Kwanza Profesa Fulbert Namwamba, jitambulishe kwa profesa wana vitu vingi bwana, lazima watu wajue.
Kwa jina naitwa Profesa Fulbert Namwamba. Mimi ni mhadhiri katika chuo cha Salisbury University huko Maryland, Marekani. Nimeishi Marekani karibu miaka 28. Nimekuwa mchanganuzi katika BBC Dira ya Dunia na Amka na BBC.
Naam.
Pia ni mtathmini wa mambo katika Voice of America, Sauti ya Marekani.
Naona una kofia nyingi sana. Na ndio sababu lakini wafundisha chuo gani?
Nafundisha chuo kinaitwa Salisbury University. Mimi ni mhadhiri wa mambo ya mazingira, jiografia na pia mambo ya maji.
Naam, ulitoka Louisiana.
Ndivyo.
Kwa hivyo nataka ningependa tuanze kwa ile. Je, unafikiria upinzani uko Afrika?
Upinzani uko Afrika lakini kwa unyonge kabisa. Manake lafaa tuelewe, tukisema upinzani, ukisema ni kupinga, ukitathmini hili neno utaona kuwa wakati mwingine kuna upinzani wa kweli na wakati mwingine upinzani ni kusema wale ambao wanataka kuingia kuwa watawala.
Naam.
Na ukisema kuwa kuna serikali, inabidi tuulize kama kuna wawakilishi na wawatetezi au kuna watawala.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwa yule ambaye ni wa chama kingine ni yule anataka pia kuwa mtawala kama mtawala mwingine, hapo demokrasia haipo na hatuwezi kusema kuwa tunasema kuwa kuna upinzani kinagaubaga, kutegemea nchi na nchi, kuna fani mbalimbali katika Afrika.
Naam. Naam, asante sana. Twende kule maeneo ya Butere ambako tuna mbunge Tindi Mwale. Tindi, unasemaje kuhusiana na hili suala la upinzani? Kwanza nataka kujua wewe uko katika chama cha ANC, uko katika upinzani ama Uko katika serikali, kwa sababu upinzani Kenya ni kama wakati huo ueleweki eleweki.
Asante sana Bwana Paul Nabiswa. Vile umeuliza, mimi niko katika chama cha ANC na mimi niko katika upinzani, na ukiangalia upinzani katika eneo letu la Afrika, tutasema ya kwamba zile institutions ambazo zinafaa zizingatiwe, yani zitiliwe mkazo, hizo ndio ziko na ulegevu. Na kwa hivyo naweza sema ya kwamba upinzani iko Afrika, lakini haina ile nguvu kwa sababu zile institutions ambazo zinafaa zikuwe zinazingatia upinzani katika bunge na pia nje ziko na ulegevu, kwa sababu serikali haizingatii sana sana kuwa na upinzani ile iko na nguvu. Sana sana ukiangalia jambo la ufisadi, ufisadi imetia nanga sana katika jimbo letu hili la Kenya, na hiyo ndio inafanya sana sana upinzani hapa katika nchi yetu ya Kenya inakuwa na ulegevu kidogo.
Naam. Bwana Mwale, ningetaka kuuliza maoni yako kuhusiana na uchaguzi ulivyoendeshwa nchini Zimbabwe ambao upinzani unalia kwamba umeibiwa kura. Je, hii ni tabia ya upinzani kila mahali wanaposhindwa kwamba wameibiwa kura ama wakati mwingine wanashindwa?
Jambo la Zimbabwe, ukiangalia vile kura ilipigwa, kuwa na ile kuhesabu kura na pia ile muda ambayo ilichukua ili ile Electoral Commission, ile tume ambayo inasimamia uchaguzi kutangaza matokeo, utapata ya kwamba kulikuwa na dosari. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba upinzani katika hii eneo, ni eneo la Zimbabwe hauna nguvu. Ya kweli ni kwamba upinzani iko na nguvu katika nchi ya Zimbabwe, lakini serikali na zile institutions ambazo zilifaa kuzingatia ile usawa katika upigaji kura ndio ilikuwa na ulegevu. Na sana sana pia tunafaa tupongeze hiyo tume kidogo, kwa sababu hiyo ndio kura ya kwanza baada ya kung'atua ule aliyekuwa rais Robert Mugabe, na kwa hivyo tulitarajia lazima kukuwe na ile difficulty kidogo, lakini naamini ya kwamba zile kura ambazo zitakuja mbeleni zitakuwa na usawa katika nchi ya Zimbabwe.
Naam. Naam, basi tuelekee Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tunampata Byobe Malenga kwa njia ya simu. Byobe, hali namna gani? Habari za DRC?
Salama Nabiswa, upande huu tuko salama tu, labda hii shamra shamra za uchaguzi na wagombea kwenye ubunge wa taifa na uraisi.
Naam, katika hilo Pierre Bemba ambaye amerudi, alitajwa kuwa mtemi wa kivita zamani, amerejea nchini humo, na bado Moise Katumbi ambaye vile vile anataka kugombea urais hajafika DRC. Nini kinamzuia Katumbi kuingia DRC?
Unajua, ni wazi kwamba serikali imekuwa ikitatizana na Bwana Katumbi kwa kile wanachosema kwamba amekuwa na njama za mara kwa mara za kutaka kuingiza uasi, hasa sana vita kwa mara nyingine tena katika maeneo haya, na Katumbi anakabiliwa na kesi kwenye mahakama za kuajiri mamluki. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba Biswa, kwa sasa hivi kinachoonekana Katumbi anaonekana ni yeye ndiye mpinzani pekee ambaye serikali inaogopa, kutokana kwamba katika nchi zote mtu ambaye anakabiliwa na mashtaka na akihukumiwa kifungo cha miaka kadhaa jela, anatakikana kukamata na kuingizwa jela. Na hadi sasa ni kitendawili ambacho mpaka bado hakijawa na jibu. Wengi wanajiuliza kwamba nyinyi mlitangaza huyu jamaa amefanya makosa na anastahili kufungwa kifungo cha miaka kadhaa jela, na mwenyewe akajileta kwamba nataka sasa mnifunge, kwa nini mnanizuia?
Naam.
Kwa hiyo hadi sasa watu hawaelewi kwa nini serikali wanamzuia Bwana Katumbi kutoingia DRC wakati wenyewe walitangaza kifungo cha miaka 3 jela kwa bwana dhidi ya Bwana Katumbi.
Naam, asante sana. Tunarudi katika studio za Nairobi na tunaye Profesa Fulbert Namwamba. Fulbert, unapoangalia suala hili la vyama tawala Afrika vinaonekana vina nguvu sana ukilinganisha na upinzani, ndio manake kuna kuwa na ugumu chama tawala kushindwa. Ukiangalia hata miaka ya nyuma kushindwa kwa serikali, kwa mfano Zambia mwaka 1991, Frederick Chiluba wa upinzani alimshinda Kaunda. Mwaka moja baadaye ama miwili pale Malawi Bwana Banda akashindwa, lakini inakuwa baada ya juhudi zaidi. Mbona?
Sababu kwanza watathmini wengine wameeleza changamoto zilipo. Manake chama tawala katika Afrika huwa ni mfumo, na huo mfumo huwa na miundombinu, na hiyo miundombinu hupenya hadi mashinani.
Naam. Naam.
Basi ikiwa wameshajifanya kuwa taasisi pale, kama unataka kung'oa mfumo au kung'oa taasisi, lazima utengeneze mfumo mwingine, uwe na taasisi na uwe na muungano.
Naam. Naam.
Shida kubwa na wanaojiita upinzani, kwanza hawana muungano.
Naam.
Hata serikali ya KANU hapa Kenya, mpaka vyama vya upinzani vilipokubali kuungana, ndivyo viliweza kuing'oa KANU, sababu KANU ilikuwa ni taasisi na ilikuwa ni mfumo.
Naam. Naam.
Muda wowote ambao chama kitazungukia jina la mtu mmoja, au kama vile ninavyosema Kenya, ambacho chama ni muungano wa kabila hili na lile, wenye nchi ambao si wananchi wa kabila hili na hili, kama ni muungano wa kikabila au ni muungano wa wenye nchi, matajiri wa mabwenyenye wa hapa na pale, hakuna njia mnaweza kung'oa huo kama ni mfumo.
Naam. Naam.
Huko Zimbabwe, nitasema waziwazi sababu tumetathmini hili swali katika Radio Citizen na Voice of America, na tukasema kuwa ingawa Robert Mugabe kama binafsi ametoka, huyu bwana Ngwena au Mamba, huyu Mnangagwa, yeye yuko katikati ya mfumo wa Robert Mugabe.
Naam.
Kwa hivyo umemtoa Robert Mugabe kama mtu, lakini mfumo wake ungalipo na huo mfumo umeshikilia.
Naam. Naam.
Lazima kama unaungoa, unataka ung'oe na mizizi na misingi.
Naam. Basi kwa sababu hiyo hebu tusikie namna Bwana Chamisa kutoka Zimbabwe, ule ni kiongozi wa upinzani, alivyozungumza baada ya tukio hilo.
Apologize on behalf of the people of Zimbabwe, particularly to the international journalists. This is unacceptable. This is unnecessary. But this cannot be the behavior of a people who have won. It can only be a behavior of those who have lost.
Naam, huyo ni Nelson Chamisa, huyo ni kijana wa miaka 40 lakini anatesa anga za kule Zimbabwe. Ameleta shida hapo na Mnangagwa na zaidi ya miaka 75. Basi tumsikie Bwana Mwale ambaye yuko katika eneo la magharibi mwa Kenya kule Butere. Bwana Mwale, nilitaka kujua sasa, Bwana Namwamba hapa anasema shida yenyu kama viongozi wa upinzani ni kama hamna sera haswa kwa usimamizi wa vyama ni matatizo na kile mnachosimamia hakionekani.
Jambo la kwanza nataka kumkosoa mwenzangu kwa sababu akisema ya kwamba upinzani, jambo la kwanza amesema ya kwamba upinzani huwa haiungani, haikui kitu kimoja, lakini ukiangalia katika ile kura ambayo imepita hapa Kenya, ukiangalia mwaka wa 2013 na uangalie mwaka wa 2017, utapata ya kwamba upinzani ilikuja pamoja na ikakuwa kitu kimoja. 2013 ikaform ile CORD Alliance, alafu 2017 ikaform ile NASA, lakini baadaye pia uliona kulikuwa na shida na matokeo ya uchaguzi na hata muda ambao ulichukuliwa ili ile final results ikuwe announced, ilionekana kama kuna dosari. Kwa hivyo huwezi sema kwamba upinzani ndio iko na shida. Shida ni ya kwamba ile chama ambayo katika mamlakani inatumia ile vyombo vya serikali na inajaribu kukalia ile system ya uchaguzi, na hiyo ndio shida kubwa, kwa sababu Uchaguzi, na unapata ule mwenye bado ako katika uongozi kama Zimbabwe sasa unapata Mnangagwa bado yeye ndiye ako mkubwa wa wanajeshi, bado yeye ndiye anashurutisha polisi, bado yeye ni rais, bado ako na mamlaka.
Naam.
Kwa hivyo ako na ile nguvu ya kushurutisha hata jeshi, na jeshi inaenda katika ile town ya Harare na inaanza kudisperse watu na inaanza hata kufukuza watu na inaleta ile vurugu. Kwa hivyo utasema hii Afrika ni kwa sababu zile institutions ambazo zinafaa zilete ile tunasema usawa, ile kwa kimombo tunaita fair, free and fair elections, utapata hizo institutions ndio zile ambazo zinakuwa compromised na ile chama ambayo iko mamlakani, na hiyo ndio maana hii upinzani katika Afrika bado hatujafika ile level, ile kiwango kama ile ya Marekani ama Britain. Alafu jambo lingine utapata ya kwamba pia upande wa technology utapata ukienda
Naona kabla hujaendelea Profesa Namwamba, nataka kukujibu kwa hilo.
Bwana Mheshimiwa Mwale, sijui ni mimi nimechanganya Kiswahili na kikakukanganya, manake niliongea kinagaubaga na nikasema kuwa chama tawala huwa ni mfumo, na wewe ukajibu kwa Kiingereza kuwa huwa ni system, na ndicho nilisema. Halafu nikasema kuwa chama tawala huwa ni taasisi. Nikisema vile kwa Kiingereza ni kusema kuwa ni institution, ukasema vile. Halafu nikasema kuwa chama tawala kinapenya mashinani, manake kusema kuwa kinasimamia kila kitu, ukasema vile. Kwa hiyo mimi sielewi maelezo yangu juu ya vyama tawala na maelezo yako hakuna tofauti. Sijui unaona tofauti gani?
Na Mwale, nilitaka kuhusiana na swala hilo kabla hujajibu hilo. Kuna ushirikiano kati ya Raila Odinga, kiongozi wa NASA, na Rais Uhuru Kenyatta. Je, huu ushirikiano umewaathiri kama wapinzani?
La kwanza nataka kusema ya kwamba hiyo uhusiano ambayo tunaita the handshake imeongeza ile upinzani katika nchi yetu ya Kenya. Watu wameshindwa kujua wako katika serikali, wako serikali.
Kwako tuende Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa Bwana Malenga.
Ile.
Bwana Malenga, nilitaka kujua nguvu za upinzani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, manake naona kwamba kanisa Katoliki limekuwa kwa mstari wa mbele kushinikiza kuwe na maandamano. Je, bila kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa, upinzani una nafasi ya kumwondoa Rais Joseph Kabila uongozini katika uchaguzi ambao utafanywa Desemba mwaka huu?
Nabisa ni kwamba hilo haliwezekani bila mchango wa kanisa Katoliki. Inaanza onekana wazi kwamba upinzani na changamoto kubwa katika uchaguzi huu, hasa ikiwa kweli Rais Kabila atakubali kuachia madaraka kwa mtu mwingine kutoka mlengo wake. Sababu hivi sasa taarifa tunayo ni kwamba kulikuwa huenda kunatarajiwa kunaweza kukawa na mgombea mmoja kutoka upande wa upinzani, lakini hatua hiyo au mbinu hizo zinaanza onekana kwamba zitafeli. Ni kwamba kwa mida hii tunayoongea na Biswa, nipo natizama hapa runinga ya taifa pamoja na mitandao mingine hapa, ni kwamba Kamerhe, huyu Vital Kamerhe kutoka chama cha UNC, naye sasa hivi chama chake kimetoka kumteua kama mgombea wao kwenye kiti cha urais. Inaonekana kwamba kile ambacho raia ilikuwa imelenga na ilikuwa ikisubiria iwafikie kama kutoka na mgombea mmoja kutoka vyama vya upinzani inaanza suasua.
Naam, kidogo mawimbi ya DRC yanaleta shida pengine kwa sababu uchaguzi karibu unafika, lakini tunaendelea kujadili suala hili la vyama vya upinzani Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Profesa Fulbert Namwamba, huyu ni mhadhiri kule Marekani. Huko magharibi mwa Kenya tunaye Tindi Mwale, huyu ni mbunge wa Butere, na baadaye majaliwa tutajiunga na Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini Tanzania. Tuchukue mapumziko kidogo, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.